Sisi kama Sahara Ventures kushiriki kwanza, ili kongamano linakutanisha wadau mbalimbali wa sayansi na teknolojia, na sisi wenyewe ni wadau wa sayansi na teknolojia. Lakini vile vile kwenye hili kongamano leo tumeleta vijana ambao wamefadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa kwenye mradi ambao unaitwa Innoversity kwa ajili ya kuonyesha bunifu zao, lakini vile vile tupo kwa ajili ya kuandaa na kutengeneza mazingira ya mjadala ambao utakuwa unazungumzia ni kwa namna gani vyuo Tanzania vitaweza kuadapti masuala ya ubunifu pamoja na teknolojia kama mifumo ya ufundishaji. Mwamko ni mkubwa kwa sababu tulivyoanza miaka 2016 huko, mwamko wa masuala ya ubunifu na teknolojia ulikuwa mkubwa kama sasa hivi. Sasa hivi vijana ni wengi na vijana wengi wana mawazo mazuri, na ndio maana serikali inafanya jitihada ya kuandaa makongamano kama haya kwa kushirikiana na wadau kama sisi kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kusupport vijana wengi zaidi kwenye masuala ya ubunifu na teknolojia na ujasiriamali.
Mradi wa Innoversity kwa upande wetu kama Nelson Mandela umeweza kutusaidia kuangalia jinsi gani ya kuweza kuongeza thamani kwenye takataka zinazotokana na korosho. Kwenye ile ziara tulivyoenda, tulienda kwenye maabara moja ambao wanachakata zile takataka zinazotokana na kubangua korosho. Wanatoa kule kemikali za kijani ambazo zinatumika kwenye viwanda vya nguo, vinatumika kwenye viwanda vya sabuni, vinatumika kwenye viwanda vya kutengeneza vilainishi. Sasa wale sisi tutaanzisha mahusiano nao kwa sababu sisi Tanzania tunazalisha korosho, tunabangua, lakini yale maganda tunayatupa ni kama takataka. Lakini wao tulivyoangalia sisi ile thamani ya yale maganda ya korosho baada ya kubangua yana hela nyingi kuliko hata ile korosho yenyewe.
I'm glad to be here today at STICE event at the Julius Nyerere Convention to talk about the involvement of the French Embassy and the support to the Innoversity project. This project was launched in 2022 and it would last for 2 years. The goal of this project is to support social entrepreneurship. And historically, the French Embassy has strong ties with higher education institutions in Tanzania. And we are very proud to also support 3 institutions from Tanzania, Nelson Mandela, also the University of Iringa and Sokoine University of Agriculture. This is a key priority area for the French Embassy, but also for French diplomacy, to talk about entrepreneurship and innovation, especially for students after their graduation.
Innoversity Project ni mradi ambao nimenufaika nao Chuo Kikuu cha Iringa kwa kuwa umeniwezesha kuwa mjasiriamali katika umri mdogo, lakini pia kuwa mbunifu wa mambo mbalimbali, ikiwa kama nimeanzisha brand yangu ambayo ni Pillars na ina deal na mambo ya kurecycle nguo. Kwa hiyo nimenufaika kwa kiasi kikubwa na ni mdau mkubwa na mshiriki wa Innoversity Project.
Nimefaidika kupitia hii project kwa kupitia mradi ambao ulipita chuoni na ninajihusisha na uzalishaji wa mbolea kwa kutumia bakteria ambayo inafahamika kama biofertilizer. Mpaka sasa kwa upande wangu nipo kwenye startup na naelekea katika kutengeneza prototype ambayo itakuwa kama product kwa ajili ya kusaidia katika uzalishaji na kurudisha zile nutrients ambazo zimekuwa lost within the soil, kwa sababu hao bakteria wao wanachokisaidia ni kusaidia kwamba zile nutrients ambazo mmea unashindwa kuzichukua vizuri kutoka kwenye udongo, basi wao wanazileta karibu na mmea unaweza kuzitumia kwa ajili ya kukua na kuendelea katika production. Kwa hiyo ninapenda sana kushukuru Sahara Ventures, lakini pia Embassy ya France kwa ajili ya kusaidia katika huu mradi ambao umeweza kukuza startup zetu kwenda katika business idea na entrepreneurship. Asante sana.